Dakika 19 zimesalia kuweza kutimu 3 kamili za asubuhi. Mbona kama unatabasamu?
Eh. Ngoja ninyamaze. Ngoja ninyamaze.
Magazeti tayari yamo humu ndani Tuweze kuanza kuyapitia pitia, na kuna habari moja ambayo niliona kwenye moja ya gazeti nilikuwa nalitazama hapa.
Ndio. Mm. Mm.
Unakumbuka kuna story moja ya watoto kupotea, inasemekana walichukuliwa na binti wawili.
Watoto wawili. Mm.
Sasa wamekutwa kwa mganga wa kienyeji.
Ha. Huyo binti wa kazi ndo amewapeleka.
Ndio.
Lengo?
Sijui lengo ni nini, lakini ukweli kwamba
Na watoto wadogo walikuwa wadogo.
kutwa huko.
Wadogo. Binti katoweka nao. Binti wa kazi.
Tuweka baada ya heka heka nyingi, mitego ya hapa na pale, wakuta huko.
Za kumtafuta na nini na nini, wamkuta kwa mganga wa kienyeji. Mm.
Bwana Majira, gazeti huru la kila siku, ameandika Samia anika matunda ya mwaka 2024 mbele ya mabalozi, asisitiza kuimarisha ushindano, uhusiano wa kimataifa pamoja na kutengeneza mazingira yatakayohamasisha biashara, lakini pia uwekezaji. Ukurasa ni ule wa 4. Wana Rais Samia afanya teuzi, kutaka kufahamu ni zipi, nenda ukurasa ule wa 3 gazeti la Majira. Wana video ya rushwa ya waponza traffic, habari iko ukurasa wa 4.
Imewaponza au imefichua. Imefichua.
Na nafikiri sio kuponzwa, ni kufichua.
Imefichua yale ambayo huwa yanafanyika nyuma. Nyuma ya kazi ambayo tunaiona wanaifanya.
Mbele wakiwa wao, na tukiwatazama katika taswira nyingine ya watu wenye
Mm? Tofauti kabisa. Mm.
wanaofanya kuwapo na usalama barabarani.
Kikweli wametia doa.
Lakini mwisho wa siku hapa nyuma shughuli ipo.
Wamelitia doa jeshi.
Na hapa ndo nakumbuka ile research ya, ilikuwa ni research ya TAKUKURU
Mm.
Unaikumbuka
Naikumbuka. Hivyo walikuwa wako kinara pale?
Walikuwa juu kabisa huko.
Kwenye masuala ya rushwa eh?
Rushwa rushwa hizo na nini walikuwa juu kabisa
Hiyo research ya TAKUKURU.
ya TAKUKURU, kama unaikumbuka vizuri. Wao walikuwa miongoni mwa wale watu ambao wako alama za juu kabisa huko, walipata alama za juu kabisa, na wao walikuwa hapo.
Naikumbuka. Mhm.
Bwana ACT Wazalendo yapuliza kipenga uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Habari iko ukurasa wa 2. Lakini Majaliwa amwakilisha Rais Samia uapisho rais wa Msumbiji, ukurasa ni ule wa 8. Naona jana kwenye habari picha mbalimbali, wakati Mheshimiwa Chapo akila kiapo, kuna waandamanaji wengine walikuwa nje
Kila kiapo. Mm. Eh? Au wanapinga.
wanapinga kula kiapo kile. Kwa hiyo nje kulikuwa kuna ulinzi mkali sana ambao ulikuwa umeimarishwa ili wasipate nafasi ya kusogea eneo la tukio ambapo zoezi zima hilo lilikuwa linaendeshwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo walikuwa nje na wenyewe wanaelezea hisia zao, lakini mwisho wa siku Mheshimiwa Chapo amekula kiapo
Na Chapo ameshinda uchaguzi mkuu wa nchi hiyo kwa asilimia 70.67.
kuwatumikia wana wa Msumbiji. 70?
Nukta sita saba kupitia chama tawala cha Frelimo. Mm.
Hawa ni Majira, lakini gazeti Majira pia wameandika Rita ya baini upigaji msikiti wa Manyema wahusika kikangoni, ukurasa ni ule wa 4. Bwana, gazeti la Mwananchi Mwananchi habari kubwa kabisa hapa imeandikwa traffic Dar es Salaam mbaroni, video ya wakaanga wanaswa wakikusanya kitu kutoka kwa makonda wa daladala. Kamanda Muliro asema wamedhalilisha jeshi, wananchi wafichua maeneo hatari.
Mm. Hivi ile unaweza ukajitetea
Unaweza ukajitetea, tunakosaga kujitetea sisi.
kwa video ile ambavyo inaonekana unaweza ukajitetea? Mm?
Sisi tunakosaga kujitetea. Nashangaa nilikuwa nampa risiti pale.
Risiti mnapeana mwangaliani usoni. Risiti mbona tujaona utoa? Kwa sababu si wanakuwa na zile mashine za EFD.
Yes, ndio kuwa
Au risiti tayari ushaikata? Kwani risiti anatoa nani?
shaikata.
Kwa sababu pale
Sasa alikuwa na mashine ile.
mkono anaanza kutoa nani pale? Mkono akaanza kutoa conductor. Conductor si ndo katoa mkono?
Chukua, naomba risiti yangu.
Sasa mbona hatujaona kupokea, tumeona kutoa.
Au video ina wewe je wewe.
Sasa ndo kujitetea. Sisi tukosi cha kujitetea. Yaani cha kuhangaika nacho hauwezi kukosa. Huwezi kukosa. Lakini ukweli ni kwamba mfano kwenye gazeti la Mwananchi hapa kuna picha za aina tatu.
Kutoka kwenye ile video ya picha kwenye video mjongeo.
Ndio.
Hivi video Kiswahili chake ndio picha mjongeo eh?
Picha mjongeo.
Kutoka kwenye picha mjongeo.
Na kwenye hizi picha hapa naona wale watu wa rushwa watatu tofauti, lakini askari ni wale wale.
Bana. Hii ndio nasema unajitetea kweli. Unajiteteaje hii?
Ala.
Unajiteteaje?
Bwana wewe bwana.
Unatokaje kwenye huo mtego?
Inawezekana nilimwagiza maji ikaniletea chenji.
Muagize kondakta.
Ndio. Bwana ukienda huko, hebu njoo na kitu fulani hapa. Kaniletea chenji.
Jiji la kibiashara ile, maji unapata kila sehemu. Kamwagize kondakta.
Kuna vya kuagiza vingi. Kafika nilipomwagiza peleka sehemu fulani, kapeleka hapa, kinacholetwa sasa hivi ni pesa yangu ambayo ilisalia. Lakini shida itakuwa sasa, mbona watu tofauti tofauti? Ikija gari imesimama anakuja, gari nyingine imesimama anakuja. Na ukifuatilia ile video mwenyekiti, hakuna haya kabisa.
Si professional ipo kwenye kazi.
Huoni haya hiyo.
Yaani tayari kuna
Na kilichokuwa kinafanyika pale, yani pale kuna uzoefu kazini.
ndio
Yaani maana yake wako hapo kwa muda mrefu na jambo hilo wanalijua kwa muda mrefu. Yaani tu sasa tunasema zile 40 zilifika. Lakini ni wakongwe kwenye maeneo hayo.
wakongwe kazini.
Sisi tunasema kila siku hapa shida ipo. Shida ipo. Vifurushi vinaungwa sana.
Vifurushi vina jina kabisa.
Vinaungwa mno. Ndio.
Hivi vinatofautiana kama vifurushi vya simu.
Vinatofautiana. Yaani kuna kile cha siku nzima. Ukikiunga hicho hata unakutana naye mwingine mbele. Yaani wao wanapeana taarifa, bwana tayari kuna kifurushi kipo huko.
Ai je.
Ah bwana wewe. Mimi nakwambia. Alafu na kile kifurushi unajiunga kwa wale ambao wapo kwenye pointi muhimu. Alafu huko mbele unapokwenda ukutana na mwingine hapo katikati na yeye ana harakati zake, hicho utajua mwenyewe huko.
Hicho cha siku nzima.
Hizo aina za vifurushi hizo. Kama ulikuwa hujui mwenyekiti, fuatilia.
Hii video imenishtua. Hii video niliona imenishtua kwa sababu ulikuwa unazungumza hapa, nilikuwa naona kama unazungumza, nilikuwa sikubaliani na wewe ile kwamba kuna kweli kuna vifurushi ambavyo vinaungwa.
Ah, vinaungwa. Kwa sababu wewe Noa si unaijua Noa?
Najua.
Sasa Noa zipo ambazo zinakwenda vijijini. Mfano chukulia tu hapa mkoani kwetu, zipo ambazo zinaingia mjini zinakwenda vijijini huko.
Nyingi zile ambazo zinazofanya biashara zinaelekea huko.
Sasa pale kwenye ile Noa huwa wanapanda mpaka watu wanne mbele.
Ili kuhalalisha unakata kifurushi.
Ili usisumbuliwe kifurushi unapiga pale. Na ukipiga kifurushi kama cha siku nzima, maana yake ni siku nzima ni unaingia town unaondoka, unaingia town unaondoka. Pale mbele mnakwambia unakaa dereva anakaa kwenye robo ya siti yake kule mbele. Kakaa upande kabisa. Dereva huyo. Kiasi kwamba hata ile kuendesha ile steering utashika mikono miwili, huwezi kushika mikono miwili, inabidi mkono mmoja upige kishoka kwenye mlango wake pale unaning'inia mkono, huko aendeshie mkono mmoja.
Mlango unafunga vizuri sasa.
Mlango sana funga afu anajibana bana. Mko wanne mbele pale. Na pale katikati unakuta wengine wameboresha kidogo, kuna kakiti kazuri zuri, wengine kanapigwa kakigoda. Unakijua kigoda? Cha miguu mitatu kile kitapachikwa pale.
Wapi mbele kwa dereva?
Mbele pale kwa dereva pale.
Hizi siti zinatosha mpaka yani watu wanakaa kwenye siti afu wanakaa kwenye kigoda.
Si kuna huyu mmoja. Alafu tafuta namba 2. Alafu ya kigoda ndio inapiga tatu, dereva wa 4. Alafu kule nyuma kule. Nyuma ya Noa kule. Zile siti wanasema wenyewe Kiswahili chao wanasema wanavunja. Alafu kuna kabenchi kanawekwa pale nyuma pale. Pap. Wanne wamekaa wamegeukia kwa dereva, wanne gari inapotokea.
Watu 8 nyuma, 4 mbele.
Watu 8 nyuma pale.
Kata kifurushi, unamwambia nini? Ikitokea hapo la kutokea gari ilikuwa imejaza sana na nini na nini, lakini mchakato wa watu wengi umesababisha kuwapo na hali hiyo barabarani.
Kwa hiyo vifurushi vipo.
Vipo vingi. Ukienda kwenye haya makubwa haya, mkifika kwenye point ile ambapo wanasimama askari barabarani, mnaambiwa mchuchumae chini. Na si kwa sababu akili zetu ndio hivyo tena, tunachuchumaa.
Ili
Si msionekane kwenye madirisha kule.
Kwa askari au?
Kwa askari kama vile gari imejaza.
Sasa
Yaani sasa yeye mnachuchumaa ili Kifurushi kipo ili kutoa ule ushahidi kwamba hapa ilipita vizuri.
huyo anakuwa hajakata kifurushi. Kwa hiyo sasa hapo kwenye kifurushi pia kuna namna mnazungumza kwamba sasa hata kama ukijaza
Bana, itabidi ukifika kwenye point yetu hapa wakalishe chini. Kwa hiyo ikifika pale, jamani chuchumaeni, chuchumaeni, chuchumaeni. Na sisi kwa sababu hatujui haki zetu tunachuchumaa.
Haki zetu zipi? Tujue haki zetu. Au ni ujinga?
Si haki ya msafiri.
Ujinga. Ule ni ujinga.
Tunachuchumaa chini. Magoti yanauma, unaweza kuchuchumaa kwa mwendo mrefu kidogo, kuchuchumaa chini pale. Na zipo, kuna basi zipo mjini hapa, zipo basi kubwa kabisa, zipo katikati ya siti zile kuna vigoda. Ama ndoo za lita 10 zimefunikwa.
Hiyo ishawahi kunitokea, nikutana nayo ningeshangaa. Nilikosa usafiri siku hiyo nilikuwa naenda Dar.
Ukapigwa kigoda.
Nikaona watu wamekaa wana ndoo, vigoda, yani Katikati.
Katikati pale. Pigwa vindoo vinafunikwa, vigoda vinatulia mule.
Yani gari imejaa, siti zote zimejaa, lakini kuna hapa katikati ambao
Sasa unajiuliza, gari inatoka Dodoma mwenyekiti, inafika Dar es Salaam na vigoda katikati.
na kuna watu wanasimama mwanzo mwisho unakuta.
Unajiuliza hapa katikati kweli vituo vyote vya trafiki kutokea Dodoma mpaka Dar es Salaam hakuna sehemu amebaini? Na zipo gari maarufu. Yaani zipo za kujaza hizo mpaka mnasimama, yaani zipo. Na hizo zenyewe safari yake ni kama mnatoka Dar es Salaam kwenda Kampala. Haina haraka, yaani kama una haraka ni wewe. Unatoka saa 12 huku unafika saa 6 usiku. Maisha yanasonga.
Siishie Dar es Salaam tu, kumbe vifurushi vipo huko pengine.
Oh, vifurushi vipo.
Toka kuna vifurushi maisha yanaendelea.
Gari unatembea siti ile, yani ni kama hakuna nate kwenye zile siti zake vile. Alafu gari ya mwendo mrefu inakwenda na nengua hivi. Mkanda hakuna.
MJ chumvi sasa, tuendelee.
Nakwambia mwenyekiti, panda hizo gari ninazokwambia, lakini zipo. Bwana, gazeti la Mwananchi, ACT yawaita wanaotaka urais ubunge kuchangamkia, ukurasa ule wa pili. Lakini karata nyingine ya Lissu, bwana kumenoga.
ACT eh? ACT kumechangamka, ACT kumechangamka.
Kumenoga.
Wana dira yao ya kuishika dola. Na tunafahamu kwamba wamefungua kesi 51
Ndio.
juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ulifanyika mwaka jana. Sasa katika mahojiano maalum na Mwananchi Digital, makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo bara huko Isihaka Mchinjita amefafanua mikakati ya chama na namna ambavyo wanakwenda kushinda chaguzi na hatimaye kushika dola.
Ndio. Mikakati yao.
Hiyo ndo, yes, mikakati yao ni kushika dola. Na Mchinjita amesema kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa umebaini malalamiko mengi na ndio maana iliwasukuma wao kuweza kufungua hizo kesi 51 ambazo wamezifungua na tayari zimeshaanza kusikilizwa kwenye mahakama mbalimbali hapa nchini.
Ndio.
Na kwa upande wa Zanzibar, ambapo hakuna uchaguzi wa serikali za mitaa, chama kimejikita kwenye kufuatilia uandikishaji wa wapiga kura kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, hatua ambayo wanaamini kwamba ndio msingi wa kuzuia uchakachuaji wa uchaguzi. Kwa hiyo wamejikita huko, na akasema kwamba mwaka 2020 chama cha ACT kilishiriki uchaguzi uliokuwa na changamoto nyingi, lakini ujio wa Rais Samia Suluhu Hassan umewapa fursa ya kushiriki katika maboresho makubwa ya kisheria na usimamizi wa haki hapa nchini.
Kitambua sio mbaya.
Na akasema kwamba endapo watashinda kesi endapo watashinda hizo kesi watakwenda mahakama kuu pia kuomba mchakato wa uchapishaji wa makaratasi ya kura urudishwe kwenye misingi ya uwazi na ushirikishwaji wa wadau kama ilivyokuwa hapo awali.
Sawa. Na nimeona mikutano mingi ya aliyekuwa kiongozi mkuu wa chama, kama unafuatilia vizuri mikutano yake mingi, Bwana Zitto Zuberi Kabwe, mikutano yake mingi inakusanya vijiji.
Bwana Zito.
Lakini kija viongozi wengine hapa kuna changamoto hiyo ya kukusanya vijiji.
Aingie.
Fuatilia, nakwambia fuatilia. Yaani huyo ni mstaafu tu, lakini mstaafu aliyopo kazini. Yaani ni mstaafu ambaye yuko kazini
Bado nguvu yake inahitajika kwenye chama.
kabisa bado.
Na ndio maana anayafanya hayo.
Yaani huyo akisema akae kama mstaafu, akae tu atulie kama mstaafu, akaenda tu kule Kigoma kwenye jimbo lake asubiri tu namna hali itakavyokuwa ili atie nia. Manake huyo anazunguka nchi nzima huyo.
Kuhakikisha kwamba wanaendelea kuimarisha chama.
Nchi nzima anazunguka. Yaani huyo Zitto hapo ACT ni kama wakati ule mzee wetu Mzee Nyerere aliposema sasa jamani, naamua kung'atuka niwaachie wengine kwa sababu nchi ni kubwa hii.
Lakini katiba yao sio inazungumza hivyo.
Katiba inazungumza hivyo, lakini naamini kama kuna wana ACT Wazalendo huko pembeni huko wanaamini mpaka leo huyo jamani kiongozi.
Katiba ya ACT. Hapo si neno kwa sababu hujaja na hujatuambia. Yaani hujaja na huo uthibitisho. Wasijue.
Ala. Mwambie kiongozi mkuu wa chama anajua huyo.
Dunia sasa hivi imebadilika bwana.
Bwana, kazi imekwisha, mrithi wa kinana CCM huyu hapa. Sasa mwenyekiti kwenye habari picha gazeti la Mwananchi, ikliki hiyo, ikliki.
Yuko wapi?
Angalia hapo aliyoko mbele.
Mstaafu.
Mstaafu. Yaani jinsi picha zilivyopangwa hizo ndio mchakato kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi ulivyo.
Waziri mkuu. Picha ya mbele kwenye gazeti la Mwananchi inamuonesha aliwahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mzee Pinda yuko mbele. Yaani hicho kitu tunaona kiko wazi.
Yeye yuko mbele.
Yaani ndo anakikaribia hivyo.
Alafu yeye amepiga hatua.
Yuko tayari.
Hao wa nyuma wote wametulia wanasubiri.
Wa nyuma ni kama hawaelewi hivi kinachoendelea.
Yaani kama wanasubiri.
Hapo nyuma hapa namcheki mzee wangu. Mzee wa Sira.
Na ameweka mikono mfukoni kabisa.
Yaani mzee wa Sira ni kama yani zile mbio za marathon saka choka. Mimi nataka asifiki kwenye kiti.